Vinginevyo utatolewa meno. Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi. Jambo la kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu kwa ujumla kwa kazi kubwa ambao wamekuwa wakiifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu upatikanaji wa maji safi na salama ni moja ya kipaumbele na ni kipaumbele cha 4 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 hadi 25. Kwa nakupongeza sana kwa hotuba nzuri ambayo umeitoa na mwelekeo ambao umetupatia, kwa kweli unatupa matumaini makubwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ningependa kushauri. Kwa muda mrefu tumekuwa tunapitisha budget, tunapitisha mafiga makubwa sana, lakini fedha kiuhalisia umekuwa ni mdogo sana. Ukiangalia katika miaka yote ambayo tumepitisha budget, ukija kusoma uhalisia wa fedha ambazo zimekwenda kutekeleza miradi ambazo zimepatikana, zimekuwa ni kidogo sana. Hata sasa hivi nimepitia ripoti ya kamati, nikaangalia kwamba ni kiasi gani cha fedha ambazo zimepatikana. Utakuta wanasema fedha zilizopatikana mpaka sasa hivi ambazo zimekwenda ni bilioni 376.4 sawa na asilimia 53.3. Kwa hiyo hii inatia wasiwasi kidogo. Miradi tunaipanga vizuri, kazi tunazipanga vizuri, lakini fedha zisipoenda inakuwa ni vigumu sana kuweza kutekeleza hiyo miradi ambayo tunakuwa tumekusudia. Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo la Vwawa kuna mradi mkubwa pale makao makuu ya Vwawa ambao ulitolewa, ambao ulikuwa unatekelezwa. Tulipata bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kutoka kwenye chanzo cha Mantengu kwa ajili ya kusambaza maji katika mji wa Vwawa. Mradi huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, na alipokuja kuzindua akatoa tena fedha milioni 100 ili kuhakikisha kwamba usambazaji wa maji unaenea katika ule mji wa Vwawa. Lakini pia waziri aliyekuwepo alitoa fedha kwa ajili ya uchimbaji wa visima vitatu virefu ili visaidie katika kuongeza mtandao wa upatikanaji wa maji. Lakini cha kushangaza, mpaka leo bado kuna shida kubwa ya maji katika mji wa Vwawa, na yale maji hayajasambazwa, zile fedha sielewi zimefanya nini. Vile visima toka vimechimbwa zaidi ya miaka mitatu, karibu mitatu, bado havijaanza kufanya kazi kwa kisingizio kwamba hakuna fedha za kuweza kuunganisha ili viweze kufanya kazi. Sasa hilo ningekuomba Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi nzuri unayoifanya, basi hebu kalimulike hilo ili vile visima ambazo tumeshatumia fedha basi vikafanye kazi ili wananchi waweze kunufaika na maji na upatikanaji wa maji. Lakini jambo lingine ambalo nitaka kusema, kuna mradi wa maji wa pale Ihanda ni wa muda mrefu sana, umekuwa na shida kwenye kata ya Ihanda ambao ungesambazwa katika vijiji mbalimbali pale Ihanda. Ulikuwa na matatizo, bado mmetoa milioni 200, bado maji hayajapatikana. Tumechimba kisima mpaka sasa hivi bado ni shida. Hebu naomba mkalifuatilie, mlifanyie kazi ili kusudi wananchi wa kata ya Ihanda na vijiji vyote vinavyozunguka eneo lile viweze kupata maji safi na salama. Lakini zaidi ya hapo, kuna kata ya Ipunga pale, kuna vijiji vya Ipapa, Ipanzia, Mpela, Ipunga yenyewe vinahitaji maji. Vinaweza kupata maji kutoka kwenye mto kwa njia ya mserereko. Lakini mpaka sasa hivi bado kumekuwa na changamoto, kwa nini ule mradi haujaweza kutekelezwa? Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia kuna kijiji cha Msia, Weruan, Iganduka na maeneo mengine ya Isararo yanayozunguka pale, tungeweza kupata maji ambayo yangetoka. Kuna mradi mkubwa ambao uliwahi kusanifiwa miaka ya nyuma kutoka Rukururu Mlangali ambao ulikuwa ni wa vijiji 14. Ule mradi kama ungetekelezwa ungeenda katika vijiji vingi sana, na hivyo wananchi wa kule wangeweza kupata maji kutoka katika hayo maeneo mpaka hadi vijiji vya Ibembo vingeweza kupata maji. Lakini mpaka sasa hivi ule mradi haujatekelezwa, na mpaka sasa hivi kuna upungufu mkubwa sana wa maji katika vijiji. Na ndio maana hata takwimu mnazosema kwamba upatikanaji wa maji vijijini umefika asilimia 80, sijui labda kwenye majimbo ya wenzangu, kwenye jimbo langu sidhani, kwa sababu vijiji vingi bado havina maji safi na salama. Kwa hiyo hizo takwimu labda pengine zinafiti zaidi kwenye maeneo mengine kuliko katika jimbo la Vwawa. Kuna mradi wa maji ambao ulitekelezwa kutoka kwenye kijiji cha Idiwili kwenda Iyula na ukaenda katika vijiji 7. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba ule mradi, yale maji yanatoka kwenye kata ya Idiwili. Kwenye kijiji chenyewe cha Idiwili ambao maji yanatoka hakikupata maji. Kijiji cha Iromba ambako maji yanatoka hakijapata maji. Vijiji vya Mafumbo havina maji.
Vijiji vingine maji yanatoka pale yanaelekea kwenye vijiji vingine. Hasa wananchi wa maeneo yale wamekuwa na malalamiko makubwa kwamba wanatakiwa kutunza vyanzo vya maji, wanatakiwa kuhakikisha maji yanakuwepo, lakini wao wenyewe hawajapatiwa maji. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, hebu lipe uzito, liangalie kwenye hilo eneo ili nao waweze kupata maji. Lakini kuna kata ya Nanyara, kuna vijiji vya Songwe, Songwe Rusungo, kuna Namlonga na maeneo mengine. Kuna mradi wa maji wa mwaka 1972 ambao kwa kweli mabomba yamechakaa sana, umekuwa haufanyi kazi. Mpaka sasa hivi kumekuwa na shida sasa ya upatikanaji wa maji, na kwa sababu wakati ule wana design ule mradi wananchi walikuwa ni wachache. Sasa hivi wananchi wamekuwa ni wengi, bado hakuna upatikanaji wa maji wa kuweza kutosha katika lile eneo. Kwa hiyo ninakuomba katika miradi ambayo mnaenda kuitekeleza kwenye vijiji, basi mkaliangalie hilo eneo ili kusudi vijiji vile viweze kupata maji safi na salama. Lakini pia kuna kijiji cha Ihoa, Werutu na Lumbira.
Asante sana Mheshimiwa.
Naomba sana mkaangalie. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Hasunga. Hii siri ya maji hii ni mtihani mkubwa. Mimi nitegemea maji shida ni Dodoma tu. Lakini nashangaa mpaka Tukuyu wanalalamika, mpaka Mbeya vijijini kwenye mvua nyingi.